Naomba twende Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Swali linauliza Mheshimiwa Dr. Faustin.
Na swali linalofuata hivi sasa linaelekezwa katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutoka kwake Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni. Yeye anauliza, hapa Tanzania kumekuwapo na migogoro mbalimbali ya ardhi kati ya wawekezaji na wananchi, wakulima na wafugaji, hifadhi na wananchi, na baina ya wananchi wenyewe. Je, serikali ina mikakati gani ya kupanga matumizi bora na endelevu ya ardhi ili kuondokana na migogoro? Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angela Mabula, anajibu swali hilo.
Mbunge wa Kigamboni lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha kuandaa mpango wa taifa wa matumizi ya ardhi wa mwaka 2013 mpaka 2033. Mpango huu ndio kiunzi wa matumizi ya ardhi, yani National Land Use Framework Plan, unaotoa maelekezo ya namna ya kupanga maeneo yote nchini kuanzia katika ngazi ya kanda, mkoa, wilaya na vijiji. Mpango huu umeanza kutekelezwa kupitia programu 6 za kipaumbele ambazo ni makazi na miundombinu mikuu ya uchumi, kilimo na mifugo, ardhi ya hifadhi na utalii, maeneo ya nishati na madini, mipango ya matumizi ya ardhi kwa ngazi za chini, pamoja na programu ya kuboresha Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Kupitia programu hizi, ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii itatengwa na hivyo kuondokana na migogoro baina ya watumiaji mbalimbali wa ardhi. Aidha, serikali imeandaa programu ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi nchi nzima ili kuondokana na migogoro ya ardhi. Swali lake la B, Mheshimiwa Spika, katika miaka hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko kubwa la wakazi mijini ambako kumepelekea mamlaka za upangaji na uendelezaji miji kushindwa kutoa huduma za kijamii na kiuchumi kwa kiwango stahiki na hivyo kufanya miji yetu kukua kiholela. Katika kukabiliana na changamoto hizi, wizara yangu imeendelea kuratibu uandaji wa mipango kabambe ya majiji na miji mbalimbali nchini ambayo itatoa mwongozo wa uendelezaji wa miji kwa kuzingatia mahitaji mbalimbali na hivyo kuondokana na tatizo la ukuaji wa miji isiyopangwa. Hadi sasa mipango kabambe ya majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na miji ya Mtwara, Musoma, Iringa, Bariadi, Bagamoyo, Kibaha na Shinyanga iko katika hatua za mwisho za maandalizi na itakamilika kabla ya mwezi Agosti 2016. Aidha, mipango kabambe ya miji ya Tanga, Singida, Tabora, Songea, Morogoro, Sumbawanga, Geita, Njombe na Mpanda iko katika hatua mbalimbali za maandalizi. Mheshimiwa Spika, natoa rai kwa mamlaka za upangaji ambazo hazina mipango kabambe kutenga fedha katika bajeti zao ili kuharakisha uandaji wa mipango kabambe na mipango ya kati ya kina itakayotoa mwongozo wa uendeshaji katika miji yao na hivyo kuzuia tatizo la ukuaji wa miji isiyopangwa.
Mheshimiwa mbunge wa Kigamboni Dr. Ndugulile, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Moja, chanzo cha migogoro ya ardhi hapa nchini unatokana kwamba katika nchi yetu sasa hivi kuna umiliki wa asili ambao unatambulika kwa mujibu wa sheria kama customary right of occupancy na umiliki wa kupitia hati ambao unajulikana kama granted right of occupancy. Changamoto imekuwa ni kwamba katika umiliki wa asili umekuwa haupewi uzito ule ambao unastahili. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba umiliki wa asili unatambuliwa unalindwa na kuhakikisha kwamba wamiliki wa asili wanaweza kutumia hati zao zile kwa ajili ya shughuli za kiuchumi? Swali la pili, ujenzi holela kwenye maeneo mengi hususan katika jiji la Dar es Salaam limekuwa ni kero kubwa sana. Sasa na moja ya changamoto ni kwamba kumekuwa na hali ambayo watumishi wa wapimaji pamoja na watumishi maafisa ardhi kushiriki katika mikakati hiyo. Je, serikali ina mkakati gani? Na nakumbuka kwamba Mheshimiwa Waziri alishawahi kutoa kauli Ya kuwawezesha baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na waheshimiwa madiwani kusimamia shughuli ya mipango miji na kuwapa ramani ili waweze kusimamia maeneo ya umma na kuzuia uvamizi. Je, utekelezaji wa jambo hili umefikia hatua gani?
Asante sana. Majibu ya maswali hayo yayo kwa kifupi. Mheshimiwa Angeline Mabula, Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza, Mheshimiwa ameulizia swala la miliki za asili ili kuwezesha wananchi wetu. Wizara yangu iko katika mpango kabambe ambao unaendelea katika halmashauri zote za kuwezesha upimaji katika maeneo ambayo yapo, watu waweze kupimiwa na kumilikishwa kulingana na hali halisi katika maeneo wanayoishi. Aidha, katika vipaumbele vya upangaji wa miji pia, mpaka sasa wizara yangu imeshapima majiji 5, manispaa 15, miji 15 na miji midogo 79. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na mipango mizuri ambayo itaepusha ujenzi holela na ukuaji holela wa miji yetu katika maeneo ya nchi.
Swali la nyongeza, nimekuona Mheshimiwa Gekul, mbunge wa Babati mjini. Mheshimiwa Ndugulile, kuna nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naibu waziri hajajibu swali langu la msingi la pili, lakini vile vile hajajibu part B ya swali la pili.
Hebu irudie.
Niliuliza Mheshimiwa Spika kuhusiana na umiliki wa asili na mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba umiliki wa asili unalindwa, kuenziwa na kutumika kwa wananchi kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Lakini la pili ni kuwawezesha wananchi. Serikali ilitoa tamko kupitia waziri kwamba wenyeviti wa serikali za mitaa watawezeshwa na kupewa ramani ili waweze kusimamia maeneo yao na kuzuia uvamizi wa maeneo. Hilo swali halikuweza kujibiwa, Mheshimiwa.
Kutoa ramani kwa wenyeviti wa mitaa ili waweze kuwezesha. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la nyongeza la Dr. Faustine Ndugulile kama ifuatavyo. Nadhani katika kujibu nimeeleza, pengine labda hakusikia vizuri. Naomba niseme kwamba swala la maeneo kulindwa kama ambavyo jinsi Mheshimiwa Waziri alielekeza, tayari katika jiji la Dar es Salaam kwa kuanzia, wenye viti wote wale wa mtaa watawezeshwa kupewa ramani za maeneo yao ili waweze kila mmoja kulinda eneo lake, aweze kutambua wapi ni eneo la makazi, wapi ni eneo la wazi, wapi ambapo pamepangwa kwa ajili ya kujenga, ili watu waepukane na kuvamia viwanja na kufanya ujenzi usio na utaratibu. Swali lake lingine aliongelea swala la umilikishaji wa asili kwa maana ya kupata zile hati za kimila. Nadhani nimeliongelea kwamba halmashauri zinaendelea katika utaratibu huo, na ndio maana kumekuwa na msisitizo wa kuwa na zile masijala katika maeneo yao, ili pale ambapo mwananchi anakuwa amepimiwa eneo lake na tayari kijiji kinakuwa au mtaa unakuwa na hati yake, basi waweze pia na eneo la kuhifadhi. Manake huwezi kuwa na mmiliki wa asili na kutoa hati ambazo huna namna ya kuweza kuzihifadhi. Maeneo yote wameelekezwa kuwa na masijala ambazo zitatunza, na tuna imani kwamba hati hizi zinawapa uwezo wananchi kiuchumi. Kwa hiyo swala hilo wizara inalitilia kipaumbele, ni wajibu wa halmashauri zote kuzingatia na kufuata utaratibu huo.